Yo, what up people? Mjambo, nimewamiss sana.
Alright.
I hope XXL extra extra large kubwa kuliko zote
We miss you too.
Yeah.
Yes.
dunia nzima inaendelea poa. Mami, what's up? Holla at you girl. I hope naendelea poa.
Naumwa.
By the way, leo wiki hii nzima mimi Mina nimekuwa ndani ya Nairobi, Kenya. Hasa hasa ninachofanya ni kujaribu ku find out kuhusiana na uchaguzi kwa sababu Kenya wanategemea kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8 August.
True.
Kwa hiyo na kampeni zimeanza sasa hivi, nilikuwa nafanya fanya vitu ili niweze kuripoti pia kwenye Amplifaya, lakini leo nimekutana na hii moja nikaona isiwe shida ni share na nyinyi kwenye XXL vile vile, ni kuhusiana na makabila ya Kenya. You might be surprised kwamba Tanzania tuna makabila ambayo ukisikia kwa upande wa Kenya na wenyewe wanayo hayo hayo. Wana makabila yenye sifa hizo hizo. Pia niko na mchambuzi wa makabila jijini Nairobi, anaitwa Okoth Opondo, na yeye anatueleza kuhusiana na kabila hili la Jaluo.
Oh.
Sasa mimi nachotaka, Mchomvu sijui upo hapo, mimi nachotaka
Eh.
Hayupo.
msikilize, sikilizeni vizuri afu mniambie ama mseme wenyewe, kwa Tanzania hawa watu tunao au hatuna? Na kama tunao wanaitwa kina nani?
Mimi mwenyewe natoka katika jamii ya Waluo, lakini mimi ni half caste Mluo na Mgiriama. Wagiriama wanapatikana the coastal region ya Kenya na Wajaluo wanapatikana western region of Kenya. Kana kwa usafi na ile kung'ara zaidi, eh? Alafu pia na masomo yao, na the other thing pia Waluo wanajulikana nayo ni ile kukua kutreat wasichana na heshima. Maanake mara nyingi watu wanasema they know how to make a lady feel like a queen, na hawaogopi kutumia pesa kwa msichana ili tu msichana aweze kufurahi.
All right. Oh.
Napenda hiyo.
Sasa Waluo haswa wanajulikana kwa masomo yao, manake ni mtu ambaye akienda shuleni asome, lazima ajue Kizungu, lazima azungumze mbele ya watu, watu wajue amesoma, lazima aishi kwa nyumba ya maana, watu wajue anatoka pale, estate ni ikuwe ya juu sana.
All right. Bas.
Alafu pia hata zile simu ambazo anatumia lazima pia zikuwe simu si za hivi hivi tu, si simu zingine tu ndogo ndogo, ila lazima ikuwe ni simu ya maana ambapo akitoa mbele ya watu lazima watu wajue anatumia simu aina gani.
Oh.
Lazima atataja ile brand ya simu ambayo anatumia, watu wajue ni simu aina gani anatumia.
Okay.
Na kama ni gari pengine ameweka kwenye parking, lazima atataka watu wajue ni gari nani aliacha gari wapi na ni gari aina gani.
Asante.
Ni sifa ya Wajaluo hiyo.
Oh.
Oh.
Yani ina maana akipokea simu anasema naongea na wewe kupitia iPhone 6 yangu.
Lazima ataje hiyo, na kama inawezekana lazima atataja hadi pahali ambapo alinunua, ndio ujue hii simu hakutoka tu asubuhi akaenda akaiokota pahali. Na lazima ikuwe na the word smart, yani lazima ikuwe ni smartphone, si tu kama watu wengine. So kama ni iPhone 6 ama ni Samsung Galaxy gani, lazima ataje, ama kama simu yote ile imetajika kabisa, lazima ijulikane. Na unapata mara nyingi Wajaluo vitu zao wanapenda kuzichukulia zisikuwe ni kama za watu wengine. Kwa mfano unapata Mjaluo mwenye anafanya kwa reception, hatajiita receptionist, atajiita pengine kitu kama front door manager ama jina tu yoyote ya maana tu. Na utapata hata huwa tuna make jokes huku Kenya, na natumai Watanzania wengi wanajua huyu comedian anaitwa Eric Omondi. Manake siku hizi naona pia ana make jokes nyingi sana kuhusu Tanzania. Kuna wakati alikuwa anasema kuwa mjomba wake alikuwa anafanya kazi ya kupanguza hizi dirisha za vioo, lakini hatasema hivyo, anasema I deal with the transparent walls. Unaona, hatasema kuwa anapanguza madirisha ama nini.
Eh?
Yani hiyo ni sifa tu ambayo inajulikana. Inaweza kuwa hizi ni jokes, lakini unajua jokes come from things which are real. Lazima ikuwe ni yani vitu ameona pahali, hata kama ana exaggerate.
Kwa hiyo huwa ana tabia ya kujiongeza, kujisifia.
Kabisa kabisa, tabia kujisifia kabisa.
Na hebu turudi kidogo kwenye hiyo swala la parking, la gari. Nasikia kwamba eti akipaki gari sasa ukija kumuannounce mwenye gari namba au
Acha nikueleze. Akienda tuseme ni concert, nitapeana mfano mzuri pale, tuseme kama Mlimani City kule kwenyu. Atakisha gari ameegeza vibaya, ndio lazima announcement ilifanywe kule ndani, waulizwe kama Kenya tuko tunatumia number plate KB something, tuseme mwenye gari KB something nini nini, ako wapi? Hatajitokeza hapo. Lakini wakati ambao utasema mwenye gari KB something Mercedes C180 ajitokeze, hapo ndio unaona sasa anasema what is I'm here, what is the problem? Lazima atajitokeza naende pale pole pole na watu watajua hiyo gari ni yake.
Ah!
Tabia Wajaluo hiyo.
Kwa hiyo lazima asikie neno Mercedes.
Mercedes muhimu sana kwake, ama Harrier ama Lexus ama BMW, yani magari mazito mazito tu.
Kama huja bwana bwana bwana, asanteni sana kwa kuzungumza na mimi na asanteni sana kwa kuwa hapa.
Ai.
Nilikuwa nazungumza na nyinyi kutokea simu yangu mpya kabisa ya iPhone 7, lakini vile vile nikiwa kwenye apartment ambazo zimelipiwa takriban 200,000 kwa siku.
Ah. Wapi?
Sijui nina uwiano kidogo na hilo kabila wenyewe mtasema.
Kwenda.
Bye bye guys, mpaka kesho.
I bless ya.
Mzuka mwingi mimi au sio bana eh? Catch up naye tena baadaye baadaye kwenye mida ya saa 1 usiku akiwa na Millard Ayo kwenye Amplifaya kupitia Super Brand Radio. Did I say Super Brand? Because it is Super Brand Radio, Clouds FM, bebe bebe kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, 88.5.
Yeah. Yeah, man. It is.